Kwa muda huu ambao umekuwa mkiwahusisha vijana tofauti tofauti wa mkoa huu na mikoa tofauti tofauti kama Mwanza ambao wanashiriki katika ngumi hii ya masumbwi, ni kitu gani ambacho umewaongezea vijana wa mkoa huu ambao wanajihusisha na ngumi za kulipwa ambacho pengine hawakuwa nacho mwanzoni?
Kwanza kujiamini. Vijana wetu kwa ufupi niseme kwa bahati mbaya, kabla ya pambano wanajiamini sana, lakini wanapoingia kwenye ulingo wanajikuta ni watu wa kawaida sana, kwa sababu karibia mapambano mengi walikuwa wakipoteza, lakini ukiwaangalia wanapokuwa wanafanya mazoezi wanaamini kwamba wao wako vizuri. Kwa hiyo kitu ambacho tumewaongezea ni kwamba wanatakiwa wafanye mazoezi zaidi ya pale walipokuwa wanafanya. Na cha pili ni kwamba wanajaribu kufanya mashindano tofauti na watu ambao hawawafahamu. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawajengea uwezo. Kwa mfano sasa hivi tuna vijana kama niseme wawili. Kuna kijana mmoja wa mkoa wa Tabora ambaye yeye anacheza ngumi za kulipwa. Yule kijana ameleta chachu katika mkoa wetu. Lakini si hivyo tu, amejaribu kumsaidia mwenzake naye ameweza kwenda kufanya pambano huko mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kupitia mashindano ya hapa yanawafanya kujiona kwamba ni kwa kiasi gani wanatakiwa kujiandaa na ni kwa kiasi gani bado wako chini. Kwa hiyo wanafanya mazoezi zaidi, hasa wale wenye nia ya kufanya nini, ya kufanya mchezo huu kama ajira kwao.
Na mimi nahitaji kufahamu kitu kingine kutoka kwako. Katika mchezo huu wa ngumi tumeweza kuona vijana kutoka sehemu mbalimbali wakiwemo na wa hapa wakijumuika kwa pamoja kuweza kushuhudia mchezo ule. Unafikiri ni kwa namna unafikiri kwamba mchezo wa ngumi umechangia kwa kiasi fulani wanusuru vijana wengi kujiingiza katika makundi mabaya na ambayo pengine yanaweza kawasababishia hatari katika maisha yao?
Ni kweli vijana wengi kupitia mchezo wa ngumi wameweza kujiepusha na vitu kama hivyo. Kwa mfano hasa hao ambao wanacheza na wale ambao wanaenda kuangalia. Ukiangalia kwamba muda ambao wanaenda kuangalia hawakai katika vijiwe ambavyo havina maana. Kwa hiyo kwa muda huo wanakuwa tayari wameshaji isolate na mazingira kama hayo. Lakini haitoshi, vijana wengi ambao wana nia ya kufanya hivyo, wengine bado wanaenda kucheki mazoezi tu, lakini wana nia ya kufanya hivyo, na wakiwa na nia kabisa wanaweza wakatoka. Kwa hiyo watajikuta kwamba mchezo wa ngumi utaonekana kwamba ni ajira kwao.
Na pengine sasa kwa wazazi na walezi ambao wao wanaamini kwamba mchezo wa ngumi ni wa ovyo, maana kumekuwa na tetesi mbalimbali kutana na kijana anayejishughulisha na ngumi, baadhi wanakataliwa na wazazi wao wasihusike kucheza ngumi wakiamini kwamba ule mchezo ni mchezo haramu. Pengine wewe unalipi la kuambia na kuweza waasa waepukane na fikra ya namna hiyo?
Tatizo ni kwamba unapozungumzia ngumi watu wanajua ni kupigana. Ngumi ni mchezo. Tunapozungumzia kwamba ni mchezo, tunaangalia una sheria au hauna. Unapoingia kwenye ngumi kuna sheria zake. Ukizifuata zile sheria ndio unakuwa unacheza mchezo wa ngumi. Lakini ukienda tofauti na kufuata zile sheria, wewe huchezi ngumi, unapigana. Kwa hiyo hata wale ambao wanakuja kucheza ngumi jukwaani, kuna baadhi yao wanajikuta wameondoka kwenye mchezo wa ngumi kwa kukiuka zile sheria. Hata mchezo wa mpira wa miguu vile vile unakuwa ni mchezo endapo zile sheria zinafuatwa. Tofauti na kufuata zile sheria, basi unakuta hata wale wanaocheza wanakuwa hawana moyo wa kufanya nini, wa kucheza, kwa maana wanachukulia kwamba mchezo fulani ni kitu ambacho ni tofauti na jamii. Kwa hiyo hata kwenye ngumi ni sheria. Kwa mfano unaambia usimpige mwenzako kwenye kisogo. Sasa unapompiga kwenye kisogo inakuwa sio mchezo wa ngumi, inakuwa ni kupigana. Kwa hiyo jamii inatakiwa kujua kwamba kuna mchezo wa ngumi na kuna kupigana. Kupigana kuna sheria zake ambazo wenyewe hawana formula kama zile za kwenye mchezo wa ngumi. Kwa hiyo kwenye mchezo wa ngumi lazima ufuate sheria, na ndio maana kuna muamuzi. Ukienda tofauti wanakukata alama, na ukienda tofauti wanaweza wakakuondoa kwenye ulingo. Kwa hiyo wakifuata zile sheria, wazazi watajua kwamba kumbe mchezo wa ngumi ni mchezo kama michezo mingine. Ukiangalia sasa hivi watu wengi wanapata hela. Ukiangalia akina nani, akina Matumla ni watu ambao wanapata hela kupitia mchezo huu, lakini wapo ila wale wanaopigana hawezi wakapata ajira. Kwa hiyo usije ukamwona mtu anapigana mtaani ukasema huyu anaweza kucheza ngumi. Ni sheria.
Labda pengine kwa kumalizia sasa, wewe kama katibu wa Chama cha ngumi hapa mkoani Tabora. Nataka uniambie na watazamaji na watazama kupitia Mawengi TV wafahamu kwamba ni yapi malengo hasa au matarajio yenu makubwa ni yapi ambayo pengine mnafikiria na kuweza kusema kwamba sisi tunahitaji tufikie katika sehemu fulani katika suala hili la ngumi za masumbwi kwa mkoa wa Tabora.
Sisi tuko kwenye amacha. Sisi chama chetu kiko kwenye amacha. Malengo ya amacha ni kuwatoa hao vijana. Malengo yetu makubwa kabisa ni kuwatoa vijana waweze kupata ajira. Watu watapata ajira na wamepata ajira kupitia ngumi. Kuna wapo ambao ni wanajeshi kupitia ngumi, na wapo ambao wamepata ajira katika makampuni mbalimbali kupitia ngumi, kwa sababu kwenye ngumi kuna nidhamu ya hali ya juu. Kwa hiyo tunatarajia kwamba hata vijana hawa ambao bado ni wachanga watapata ajira endapo watajihusisha na ngumi vizuri, kwa sababu hata mpaka sasa hivi tumeshashirikisha kambi zetu za jeshi, tumeshawaandikia barua ili walete vijana wao wale ambao wako JKT na wengine waje wawafundishe. Tunaamini kupitia ngumi tunaweza tukapata vijana ambao wataajiriwa katika taasisi mbalimbali.
Labda pengine sasa umesema kwamba serikali ya mkoa wa Tabora imekuwa bega kwa bega na ninyi kuweza kuhakikisha wanawasapoti na kuwasaidia pale ambapo wao wanaweza kama serikali. Sasa ni lipi ambalo una la kuambia serikali kuhusiana na kuendeleza kuisapoti chama cha mkoa wa ngumi kwa mkoa wa Tabora?
Tukichukua slogan ya mama amesema tusimamie sana michezo. Ni waombe tu viongozi wa mkoa wa Tabora waweze kutupa sapoti. Sapoti ambayo tunaitaka ni sapoti ya hali zote. Kwa mfano mazingira ya kuchezea mpaka sasa hivi sisi sio mazuri sana. Japo tunacheza lakini sio mazingira mazuri sana. Lakini kama serikali ikatuandalia ulingo wa kupambania, ukumbi tunaweza tukautumia vizuri, ukumbi uko vizuri, na tunaweza tukaalika watu wengine kutoka nje waje wawaone, watu wa Tabora waje waone, wajifunze. Wakishajifunza basi hata serikali inaweza ikaona kwamba kumbe kupitia ngumi tunaweza tukapata wa vitu kama hivyo. Ukiangalia mpaka sasa hivi Mandonga ni mtu mkubwa, lakini bado anapata ajira kupitia ngumi, amekuwa maarufu kupitia ngumi, analisha familia. Kwa hiyo kama serikali ikatusapoti kupitia mapambano haya madogo ambayo tunayaanzisha, tunaamini kwamba tunaweza tukafika mbele zaidi.
Sawa. Naam, mtazamaji wa Mawengi TV, kama unavyoona hapa, mimi ni Karibu Mashaka, nilikuwa na katibu wa chama cha ngumi hapa mkoani Tabora ambaye ameweza kuzungumza mipango mikakati lakini na malengo yao ya kuhakikisha wanaendeleza ngumi. Mimi niseme baki nasi tutaweza kuweza kupata taarifa mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kijamii, michezo pamoja na matukio mbalimbali. Baki nasi, hii ni Mawengi TV.